Hivi Sabra, unajua kuna jambo mimi nalishangaa sana. Hivi kwa nini wewe umekuwa na huzuni sana kwa ajili ya Sule? Ingali ya kuwa huyo Sule tu mmejuana naye ukubwani.
Wewe hujui tu jinsi gani anavyonithamini huyo Sule. Mpenzi wake amefariki, tena sio kufariki, ni ameuawa. Na yeye mwenyewe kashageuka kwa chizi. Hivi ungekuwa wewe ungeenjoy?
Sawa. Ila hivi kati yangu mimi na Sule nani umetoka naye mbali?
Ni wewe, ila haukuwahi kunithamini kama anavyonithamini Sule.
Haya mapenzi yana nini? Na kila napopendwa naumizwa mimi. Aniliahidi na nikaahidiwa kwamba watoweza kuniacha, na kumbe walinipa sumu nikazani Zekira, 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 Zekira.
Naona mmekuja. Wenzenu napenda mapenzi. Mapenzi ya kuku. Kuku wanapata kuyo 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 kitu.
Hivi ile kufuli imefungwa kweli au kwa sababu kasikia nyayo zangu ndo kajifanya kafunga? Aha. Nakwambiaje Kisokolo Kwinyo? Toka nje, nimekuja kwa Shari bin Shari. Allah.
Sabra, tuondoke.
Mnaondoka? Haya, kwaherini. Kesho.
Yelele mama, yelele mama,
Weka baria. Oi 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 oi.
yelele mama, yelele mama, yelele mama, yelele mama, yelele mama, yelele mama.
Hivi imefungwa au imeegeshwa? Aha. Mimi najua umejifungia ndani na usijikoroge ukatoka. Yaani ukitoka humu mamangu akufikia nakuumiza. Mama we nakuumiza, nitoleni huyu mtu toba. Shobo zangu zimeniponza lakini baridi, lakini kwa sababu mtu wenyewe umjui jina, umjui sura, ukimwona mimi ndo namjua. Wewe usitaki kunipa kwenye umaarufu wangu, mimi ndo Sherikani Magimba. Sasa je? Taona sasa.
Awesome, awesome.
Lodi asa hajulikani.
Hivi Sabra, Sule alishawahi kukwambia kuwa anafanya kazi gani?
Hapana.
Na una uhakika kwamba Sule ni chizi?
Hapana. Alafu mbona kama kuna vitu mnafanana sana na Sule?
Hakika we ni rafiki yake na Sule. Nitakutafuta siku nyingine kwa maongezi zaidi.
Wo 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 wo. Wo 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 wo. Yelele mama, yelele mama, yelele mama, yelele mama.
Bwana afadhali nimekukuta, samahani sana.
Bila samani.
Maana nimetoka kule kwenye boma lako, eti boma. Nimetoka kwenye nyumba yako sijakukuta. Nilikuwa naondoka hivyo hapa. Sasa bwana ipo hivi. Yule kijana kile kidada kilichokuja kukwambia si masuala ya muuaji amjui.
Kidada gani?
Kumbe hajaambiwa. Jamani, kwanzolomoka huko. Yaani ipo hivi. Kuhusu mauaji yanayoendelea hapa mtaani hapa. Nashangaa kiongozi umepoa, ilibidi uniulize mimi ndo kontawa. Mimi muuaji namjua.
Nakuona nyungu.
Naona siku hizi umeanza kudharau jeshi la polisi, si ndio?
Amna bwana, mimi nimekuita mfunga pingu.
Na inakuwaje unakunywa pombe hadharani?
Kwani hairuhusiwi kutumia muda huu?
Hebu lete nikague, na kama gongo tunaondoka wote kituoni. Sawa kijana? Usinibishie.
Namjua alipo, anapokaa kila sehemu, yani ukiniambia hata sasa hivi twende tunaenda. Ila kuna mtu kidogo aliingilia kati ile swala. Sasa nikajua kaja.
Nani uliyemwambia?
Basi tufanye tuachane na hayo, tutazunguka sana hapo tutakuwa tufiki tunapoenda huko. Kikubwa ipo hivi. Muuaji mimi namjua. Nachotaka hapa bwana. Mguu mosi, mguu pili. Twende kwa muuaji.
Afande, yaani wewe umeshindwa kufuatilia muuaji ni nani, unataka kufuatilia mambo ya pombe vipi tena afande? Acha hizo afande.
Sawa, mjanja wewe leo. Lakini siku inayokuja ukifanya tena dharau kama hizi tunaondoka wote kituoni. Sawa kijana? Heshimu jeshi la polisi.
Sawa afande. Big up, big up. Nyongwa. Una yoyote mpuzi. Unashindwa kufuatilia mwizi ati mwizi. Ah, mpaka nisha forget. Unashindwa kufuatilia muuaji nani, wafuatilia pombe yangu. Acha ujinga mpuzi wewe. Kondra.
Sawa, lakini hiyo kesi ipo chini ya wapelelezi. Acha niwapigie simu niwapatie taarifa, alafu wao ndo watajua nini kifanyike.
Sasa kwenye kuwapa taarifa hapo usisahau. Mimi napambania nini? Umaarufu. Sherikani nani? Magimba. Sasa katika kuwapa taarifa naomba uambie kuna mtu kaleta taarifa muuaji anamjua.
Sawa, hamna shaka.
Nakuaminia.
Sawa, usijali, ila nakuomba kitu kimoja.
Ndio.
Usije ukamwambia mtu yoyote au ukatangaza ya kwamba wewe unamfahamu muuaji.
Usiwaze, simwambie yoyote. Ila nachoomba hapa, siku ya kwenda kumkamata muuaji mnishirikishe, litakutagalika msiponiambia.
Sawa, usijali.
Tumeelewana?
Sawa.
Si kwa heshima na taazima naomba niondoke.
Sawa.
Hajulikani huyu muuaji nani, tunamtafuta hatumuoni, hatumuoni. Ah, hajulikani, anaua nani? Tunajiuliza maswali mengi, majibu hatupati. Ulize kila anacho ushahidi, ni ngumu kumjua kila.
Sitaki kujua umechezeka kiasi gani, ila nakuomba ukumbuke kitu kimoja. Angalau kwa sekunde mbili tu, akili yako itakapokaa sawa, naomba ulikumbuke hili neno langu. Kaa mbali na Sabra, kwa sababu Sabra ni zaidi ya rafiki kwangu na nampenda, ila wewe ndo umekuwa kikwazo. Sasa naomba hili likukae katika akili yako. Kaa mbali na Sabra.
Nimeshachoka maumivu kama mbuzi kagoma kwenda eh. Nimeshachoka maumivu kama tatizo ni nyota. Nimebadili mpaka simu so nyota nye, au tuseme sina bahati, bati la penzi langu limeoza nye.
Yelele mama, yelele mama.
Siamini unaniacha mimi kisa yule chizi muuaji. Itakuwaje kama akikuona wewe?
Hivi wewe na yule nani muuaji? Na nakukanya kuanzia leo, naomba achana na maisha yangu, na ukiendelea litakukuta jambo.
Sabra. Lakini mimi kosa langu nini? Sabra, hebu nisikilize basi kwanza. Sabra. Sabra.
Kosa langu, kosa langu, sijalijua. Kosa langu, kosa langu, ungeniambia. Kosa niambie nijue, nilichokosea, nilichokosea. Umeniacha peke yangu jangwa.
Awesome, awesome.
Laudi asa hajulikani huyu muuaji nani, tunamtafuta.